Pumulia kwa nyuma hapo na wewe unataka kama anachokitaka yeye, lazima kuna wakati either uwe overconfidence au underconfidence.
Issue unajua issue. Yeah. Issue inakuja unajua sehemu moja. Hawezi kuwa na pressure kwamba ushindi wa Young Africans kwa jana kwa mbele ya Singida.
Sababu huyu bwana anazidondosha lini? Mbona anadondosha?
Yeah, lakini issue inakuja ni wapi wao kwenye maandalizi yao.
Unajua
Unajua ligi kwa hichi kipindi kifupi ambacho scenario wanazipitia hizi timu ni kwamba kucheza ile back to back, yani hauna muda mrefu wa kuandaa kikosi chako, kwamba ku maintain kwamba unaweza ukapitisha wiki mbili ndio uende ukacheze mchezo wako. Tumeona wamecheza mchezo juzi tu, wamepumzika siku mbili, leo wanatakiwa kwenda kucheza mchezo mwingine na kesho wanatakiwa kwenda kucheza mchezo mwingine kule Kigoma. Na ukipiga scenario ya route kutoka hapa mpaka Kigoma, this is issue, hii ni issue nyingine kubwa kabisa ambayo imetokea kwamba yani fatigue ya wachezaji hawajapata kupumzika muda mrefu, haujapata muda wa kwenda kurecover makosa mengi ambayo labda waliyafanya kwenye mchezo uliopita, kurekebisha kwa ukubwa wake, unaenda kucheza mchezo mwingine. Kikubwa ambacho utakuwa nacho Simba ni kwamba ile terms ya kwamba mchezo uliopita tulishinda, ile spirit ya kuendelea na ushindi ndio ambayo itawabeba kwenye mchezo ambao unakwenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ukija kwenye in term of performance, timu ambayo wanacheza nayo ikiwa nyumbani, Simba amekuwa na wakati mgumu sana kupata matokeo mbele ya Mashujaa akiwa Lake Tanganyika.
Ndio. Mbele ya Mashujaa. Sasa
Na kama utakumbuka kwenye nafikiri ilikuwa ni robo finali au nusu finali, yeah, ilikuwa ni robo finali ya FA.
ya FA.
Ilikuwa 16 bora au robo finali?
Simba alitolewa kule kule na ilikuwa
Ilikuwa ni hatua ya robo.
Robo
robo finali.
Ilikuwa ni robo
finali.
Yeah, robo finali ile kule Kigoma akatolewa Simba na Mashujaa wakaenda hatua inafuata na wenyewe pia wakaenda wakatolewa.
finali. Simba alitolewa.
Kwa hiyo nafikiria kitu ambacho kitakwenda kwenye mchezo wa kesho ni kwamba potential kubwa ambayo mwalimu atakuwa ameiandaa kwa wachezaji wake na namna gani ambavyo wanatakiwa kwenda kucheza mchezo huu.
Wakatolewa.
Mchezo kila mwalimu anakuwa na plani yake kuelekea kwenye mchezo mwingine, na tumeona baadhi ya rotation pia ambazo alikuwa anazifanya mwalimu wa Mashujaa kwenye michezo hiyo. Tumemwona Seif Karia amepata nafasi, lakini tulikuwa hatumuoni kuwa anaanza kwenye mchezo mingine. David Olomi alikuwa anapata naye nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mwalimu atakuwa tayari anacho kikosi chake ambacho anaamini kwamba mazoezini alichofanya hichi ndio cha kwenda kumkabili Simba. Na kitu kikubwa ambacho labda Simba watakuwa wanasema ya tunaenda kucheza na Mashujaa, watakuwa na pengo sehemu gani? Wanaenda kumkosa mtu kama Ibrahim Ame ambaye yupo kwenye timu ya taifa. Na ukiuzungumzia ukuta mgumu wa Mashujaa, unamzungumzia Ibrahim Ame ambaye ameenda kutengeneza pale solid defensive pale nyuma na Stambuli akipewa anacheza naye vizuri. Kuna muda unaona kabisa kwamba hawafungi magoli, wanatoka kwenye mechi hawajaruhusu magoli. Na utangaza michezo hii ya miwili ambayo Mashujaa wamecheza na kuwa wanaruhusu magoli, unaona kabisa kwamba pale nyuma hakuna kiongozi ambaye alikuwa anapeleka tunasema ile motivation kwa wenzake kwamba namna gani ya kucheza tukiwa uwanjani. Kwa hiyo mwalimu wa Mashujaa ukimuuliza unaenda kwenye mchezo wa Simba, ukimfuata nje ya mic, off mic, sio kwenye mic, ukimuuliza una miss mtu kama Ame, atasema ya, kwa sababu ya experience yake ya kucheza michezo mikubwa kama hii ambayo wanaenda kucheza. Lakini ukimfuata pale kwenye mic lazima awasifie wachezaji wake waliopo ili apate kile ambacho nataka kutoka kwao. Kwa hiyo nafikiri utakuwa ni mchezo mzuri sana, lakini kwa Mashujaa pia watakuwa na pengo kama hilo. Lakini kwa Simba nafikiri wao wapo full package ya wachezaji wengi ambao wamekuwa wanafanya vizuri, wote wanapatikana kwa wakati, na kitu ambacho kinawafavor zaidi ni namna vile ambavyo midfielder wao Jean Charles Ahoua ile performance ambayo kila siku ameendelea kuizidisha kutokana na kile ambacho alikuwa amekianza kwenye league. Na Ateba, kitu ambacho mwalimu nafikiria anakiwaza sana ni dirisha dogo pia lifike. Unajua kwa nini anahitaji dirisha dogo?
Ndio.
Anahitaji kutafuta mtu ambaye atakuwa ni pasa, yani kwamba muda mwingi atakuwa anaangalia jicho lake mikimbio ya Ateba, namna gani ya kuweza kumtengenezea, kumlisha, kwa sababu tumeona Ateba kwenye michezo takriban minne au mitano ya nyuma hajafunga kwenye hivi karibuni michezo hii. Kwa nini hafungi? Kwa sababu hana watu ambao wanaweza kumtengenezea nafasi za kuonesha kwamba ya tumlaumu Ateba kwa nafasi ambazo ametengenezewa au hafungi. Kwa mfano kama Young Africans pale mbele tunaona zile nafasi ambazo Prince Dube anatengenezewa, Jean Alton Baleke anatengenezewa, Mzize, wanapozikosa zile nafasi Tunajua kwamba umakini wa wale wachezaji wa eneo la mwisho wao ndio sababu ya kutokuweza kuzitumia zile nafasi, lakini Simba haitokei kama hiyo ambayo tunaweza kuilaumu kwa Young Africans, kwa sababu ufinyu wa nafasi ambazo zinatengenezwa kwa mtu kama Ateba inakunyima uhalisia wa kuona ubora wake ambao anao yeye kwa asilimia kadhaa, kwa sababu ili umuone mshambuliaji yupo kwenye maintenance ya performance yake kubwa ni namna vile ambavyo na wewe una create nafasi nyingi kuelekea kwake. Akishindwa kuzitumia nafasi, utakuja kuanza kumjadili kwamba mshambuliaji ameshindwa kuwa na matumizi mazuri ya nafasi. Lakini what if kwamba atengenezewi nafasi alafu kae kwenye mic umlaumu kwamba Ateba ni miongoni mwa wachezaji ambao sio wazuri, utakuwa unamkosea kwa sababu ubora wake hujaupata, klasi yake hauioni, wala fomu yake hauioni. Kwa nini? Kwa sababu hapati huduma ambazo zinatakiwa. Hata kama vile ambavyo ni tunachukulia kwenye position hata ya mgonjwa na daktari, kwamba wewe ni mgonjwa, umefika kwenye huduma ya kutibiwa, hujapata vipimo, umepewa dawa. Hivi unafikiri kwamba hizo dawa ulizopewa ndio kile ambacho unaumwa? Hata ukichukua zile dawa hauwezi kupona ugonjwa ambao uliokuwa nao, kwa sababu haujapimwa na kwa watu kuelewa nini ambacho unaumwa wewe. Ndio kile ambacho Ateba tunakiona kwa Simba sasa hivi, tunamlaumu afungi, lakini je, nafasi anatengenezewa za kutosha? Ateba angekuwa Young Africans, I swear to God kwamba angekuwa anafunga mechi hadi mechi. Kwa sababu gani? Nafasi ni nyingi ambazo zinatokea pale mbele, kama kwenye mechi na Al Ahli Tripoli alivyotengenezewa nafasi na akafunga akakosa moja, vile ndo ambavyo tunamjaji mshambuliaji kwamba kwenye nafasi mbili, moja lazima akuadhibu au aweze kukuadhibu zote. Ikitokea moja hajakuadhibu, moja amekuadhibu, tunasema kwamba moja ilikuwa ni nje ya mchezo, lakini moja ipo ndani ya mchezo. Kwa hiyo nafikiri kwamba tupunguze kuwalaumu wachezaji bila kuona kile ambacho kinatokea kwao. Kama wanatengenezewa nafasi tunaweza tukamlaumu, lakini what if atengenezewe nafasi ukae unaanza kumlaumu kwamba vile. Kwa hiyo mimi ndio maana nikasema Ateba angekuwa Young Africans angekuwa anafunga mechi mpaka mechi. Kwa nini? Kwa sababu nafasi ni nyingi ambazo zinatengenezwa, lakini matumizi wa zile nafasi umekuwa ni mchache.
Sawa sawa. Bana, ni wasawa.